Tunashukuru sana tena tumerejea. Karibuni, karibuni watu wa Mungu tena tunapoendelea na kipindi chetu cha afya. So mwalimu umetupeleka vizuri, karibu tena. Na pia ningependa tu kujua tutajua tutaelewa aje kuhusu hii viungo vya mwili na mwili ni nini katika Biblia, utapata kuelezea ndio mtazamaji na msikizaji apate kusikia na kuelewa. Karibu.
Asante mtumishi mwenzangu Jairus. Asante kwa sababu tena tumerejea ili tuweze kuendelea na mafundisho. Ni vizuri tuweze kuelewa miili zetu ni nini, kwa sababu wengi wetu hata hatujielewi na hatujui ni nini tunaweka katika hizi miili zetu. Na nikileta kwa mfano kidogo niweze kutoa example ya mwili, ni wacha niweke kwa njia inayoeleweka kwa mtazamaji. Miili zetu ni kama machine ama ni kama nyumba. Nyumba unapoitazama kutoka nje iko na mapambo, kuna maua, kuna miti, kuna imetengenezwa na bricks, imeundwa vizuri, na unapoingia ndani ya nyumba iko na sofa set, iko na gas, iko na vikombe, na hizi vitu zote ni nzuri na vinatumika katika hiyo nyumba. Na hii nyumba ni miili yetu. Miili yetu ni kama nyumba, miili yetu ni kama mashine, na hii miili yetu iko na viungu mbali mbali, si kama mashine, si kama nyumba, lakini miili yetu ni zaidi kuliko mashine, kuliko nyumba, na iko na viungu kadhaa katika miili zetu. Hii viungu ina coordinate, inafanya kazi pamoja. Pasipokuwa kiungu kingine, hangine haiwezi kafanya kazi. Na ndio maana Mungu aliviumba vyote vikawa vimeshikana, lakini mwili ikiwa ni moja, na ikiwa moja inaungana pamoja iweze kufanya kazi pamoja. Afya zetu, vyakula vyetu inasaidia mwili wetu, inasaidia mwili wako mtazamaji, inasaidia wewe rafiki yangu, unapoiwekea vyakula ya kukupatia madini fulani, hii viungo vya mwili inafanya kazi vizuri. Isipopewa vyakula ya kutosha, inaharibika. Ni kama mashini isipowekewa oil ama isipoendeshwa vizuri itaharibika, ama nyumba isipopambwa mzuri haitakuwa na maana yoyote. Tumepewa huo huo mwongozo katika Biblia zetu. Unaposoma katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 18 mtumishi mpaka 20, Biblia inatufundisha nini?
Asante sana kwa mwalimu wetu, nashukuru. Wakorintho wa kwanza 12 aya yake ya 18. Naomba tu turejelee 12 kidogo na maneno mazuri pale.
Amina, amina mtumishi.
Biblia inasema hivi: maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
Amina.
Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani. Acha niende 18 pale tena. Inaendelea kusema hivi ya kwamba bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo hivi ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho aliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa akiwezi kuambia miguu, sina haja na ninyi. Ni kweli mtumishi, nimepata kuelewa kabisa katika Biblia ya kwamba kumbe vile mwili ni mmoja, kichwa iko kwa mwili, jicho liko kwa mwili, mkono uko kwa mwili, miguu inasaidia kutembea, macho inasaidia kuona, mdomo inasaidia kukula, meno inasaidia kutafuna, masikio inasaidia kusikia.
Amina.
Kumbe vinategemea, vyote vinategemeana. Yaani kwa njia nyingine hakuna kile kimoja kitaacha kingine ili mwili ipate kukamilika. Kukamilika tu kwa mwili, mwalimu wangu, ni kwamba ni lazima kile kimoja kitegemee kingine, ama macho itegemee mdomo, mguu itegemee macho vile vile, na mkono kwa kukula na kukamata. Hivyo ndivyo ilivyo. Kumbe mwili hatuwezi tukatenganisha na viungo. Na ndiposa kumbe nikagundua jambo moja, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Nikagundua hivi ya kwamba kumbe mkono ikiumia Mwili wote iko na shida.
Amina.
Jicho likikuuma ama likikuwasha ama meno ikikuuma, kweli ni kwamba mwili wote huko na shida. Ni kweli nimekubaliana nawe mtumishi. Endelea basi kuendelea kutusaidia na tupate kuelewa zaidi.
Ndio maana hii link ya ETGM End Time Gospel Ministries inaleta haya mafundisho kwa kina sana, tuweze kuelewa ya kwamba ikiwa tutaangalia macho yetu, tutatazama vitu yenye inasumbua mawazo yetu, hakika tutakuwa tumeharibu afya zetu. Ikiwa tutagusa vitu yenye inaleta uharibifu mbele za Kristo, hakika tutakuwa tumeharibu afya zetu. Ikiwa tunasikia masauti ya kuharibu mawazo yetu, tutakuwa tumeanguka kwa afya zetu. Ikiwa tutatembea kwa njia yenye haistahili mbele za Mungu, afya zetu zitakuwa zimeharibika. Ndio maana tumepewa mwongozo, mtumishi, unapofungua katika kitabu ya Warumi. Unapofungua katika kitabu ya Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, lazima tutunze afya zetu vile inastahili kikamilifu. Mtazamaji mwenzangu, unapojifundisha haya mafundisho siku hii ya leo, tunapoanza mafundisho ya afya siku hii ya leo, weka mabadiliko katika meza yako, weka mabadiliko katika jikoni yako, weka mabadiliko jinsi unatembea, weka mabadiliko jinsi unakula na jinsi unamtazamia Kristo, uweze kuweka mabadiliko kabisa. Mtumishi, inasema nini?
Asante. Warumi ni sura ya 12 aya yake ya kwanza na mbili.
Inasema nini?
Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Asante mtumishi.
Maneno ya ajabu haya.
Asante mtumishi. Maneno ya ajabu.
Amina.
Maneno ya ajabu. Ninataka mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba hizi miili tunazo sio zetu. Hii ni hekalu takatifu. Sisi tumepewa kama wasimamishi tuweze kusimamia miili zetu. Vile hata nyumba, mtumishi.
Naam.
Nyumba ni yako umepewa, lakini unaisimamia.
Ni kweli.
Na hivyo hii mwili wako usipoitunza kikamilifu, usipoiwekea vyakula ile Kristo mwenyewe amekupatia mwongozo uweze kuitumia jinsi inatakikana, utakuwa umeharibu hekalu takatifu.
Naam.
Na Biblia inasema nini katika kitabu ya Yakobo, mtumishi? Inasema nini? Unapoharibu hii kiungu kimoja, mtazamaji anaweza kusema ya kwamba ninaweza kukula vibaya, lakini nisome neno na niweze kuwa mtu wa safari ya imani. Je, Biblia inatupa mwongozo tuweze kusoma neno tulielewe, lakini kukula tukule vibaya? Yakobo 2 mstari wa 10 inatufundisha nini mtumishi?
Asante. Yakobo 2:10 inasema hivi, Biblia takatifu yake Mwenyezi Mungu: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Inasema amekosa juu ya yote. Inafaa sisi wote, mimi na wewe mtazamaji, tuweze kukuwa watunzaji wa sheria. Viungu vyetu vyote, mkono ikule vizuri, mdomo iwekewe chakula ya kutosha. Katika hii mwili kuna viungu tumeiweka hivyo, mwili wetu uko na viungu, tuipatie madini yenye inatakikana ili tuweze kuwa tumekamilika kwa ajili ya kutunza afya zetu.
Asante mtumishi. Labda mtazamaji anaweza uliza kwamba hizi sheria unazozungumza kweli zinatajwa katika maandiko? Ndio, katika kitabu cha Kutoka 15 aya yake 26.
Amen.
Biblia inasema hivi, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake, maagizo, sheria zake, na kusikiza amri zake.
Amina. Zake kabisa.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amen.
Nafurahi sana.
Asante mtumishi.
Kumbe afya usipoitunza umevunja sheria.
Amen.
Tukitunza afya tumechunga sheria ya Bwana. Na tukitunza afya, magonjwa mengi yanayosumbua, hasa magonjwa sugu kama kansa zingine, utakuja kutusaidia zaidi tuelewe, maana wewe ni mtaalamu wa hiyo, mimi si mtaalamu sana vile.
Amina.
Lakini nashukuru Mungu ametujalia neema, tuko na wewe bahati kubwa mtumishi katika studio. Ni kwamba kumbe tunapojaribu, tukiharibu tu kidogo hivi, tumefunza sheria ya Bwana.
Amen.
Hivyo watu wa Mungu wazingatie na kutunza nini? Kutunza sheria ya Bwana itakuwa muhimu kwa ajili, ni kwa faida yake, si kwa faida yako. Unajua watu wengine wanasema kwamba mwili ni yangu. Mwili si wako. Labda mtumishi wa Bwana, mwalimu wangu, nataka tu niongezee kidogo pia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17.
Tunaenda. Amina.
Mungu, je, mwili inafananishwa na nini? Tuelewe, inafananishwa na hekalu pia. Maana katika chati yetu sanctuary nafurahia sana hilo neno, ninalifurahia sana. Katika Wakorintho wa kwanza 3:16 Biblia inasema hivi: hau hamjui ya kuwa 3:16 na 17 inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Sisi, nasikia, sisi tumekuwa hekalu la nani?
Sisi la Mungu.
Hekalu la Mungu. Mtazamaji, wewe ni hekalu la Mungu. Kumbuka hiyo, wewe ni hekalu la Mungu.
Amina.
Haya, tumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho ya Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kumbe Roho wa Bwana anakaa ndani yetu.
Anakaa ndani yetu
Na ukumbuke katika kitabu cha Yohana 4 aya yake 20 inasema Mungu ni roho, na wao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na nini?
na ukweli.
Na kweli. Oh, kumbe roho ule anayekaa ndani yetu ni Mungu, tukitunza afya.
Amina.
Inaendelea kusema hivi ya kwamba kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Okay.
Amina.
Kumbe hekalu ni nini?
Ni
Ni roho. Hekalu sisi tunafananisha na hekalu. Ukumbuke hivi, labda kabla sijaeleza kwako mtumishi wa Mungu, ni kwamba ukumbuke hivi, hekalu ilitumika kwa ajili ya sala ama maombi. Hekalu ilitumika kwa ajili ya kutoa kafara. Hekalu ilitumika kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Hekalu ikatumika kwa kuunganisha watu. Hekalu ikatumika kwa kusamehewa dhambi. Tukiharibu mwili zetu kwa kukula vibaya, kuna hatari mbele. Ni ombi langu mtazamaji na msikilizaji rafiki yangu, turudi na kutunza afya. Kuna umuhimu wangu mimi na wewe kuishi katika hali nzuri. Labda mwalimu, endelea kutupa habari na kutujuza tuzidi kuelewa zaidi. Asante.
Asante mtumishi. Nataka kuleta kwa mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba kusudi la Mungu hakika haikuwa tuweze kuwa na miili zetu zenye zimetofika na ziko na machungu na zinakaa hazina furaha. Kusudi la Mungu, unapoangalia kitabu ya Yohana wa 3 mstari wa 2 inatufundisha mambo ya ajabu. Kusudi la Mungu haikukuwa sisi tukae jinsi tunakaa hizi nyakati za mwisho, ni kwa sababu ya dhambi. Na leo tunataka tuelewe kikamilifu jinsi Mungu wetu alitaka sisi tukae. Mungu wetu alitaka tukae nini? Tukae aje mtumishi?
Asante. Asante mtumishi mwalimu wangu. Kitabu ni cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, ni sura moja pekee yake, kama ina chapter moja peke yake.
Amina.
Aya yake ya pili Biblia inasema, mpenzi, sikia vile Biblia Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Yote.
Sio nusu, mambo yote, na kuwa na afya yako
Yote. Na kuwa na afya yako.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amina.
Mimi nilikuwa nafikiri kufanikiwa ni kukuwa na magari, kufanikiwa ni kukuwa na magorofa kubwa kubwa, kufanikiwa ni kukuwa na heshima kubwa. Kumbe kufanikiwa sio hiyo. Kufanikiwa mzuri, mwalimu wangu, ni kwamba ni kukuwa na afya yako. Watu wamehangaika na kuteseka, watu wamesumbuka, kansa zimesukuma watu kule Marekani na mambo mengine, lakini kwamba ni kukuwa na afya yako. Nashukuru sana ya kwamba kukuwa na afya yako ndio mafanikio. Tunapoelekea na kuingia kwa mapumziko, rafiki yangu sikia, ni kwamba na ndio tulejea kwa madakika chache, ni kukuwa na afya yako ni muhimu sana unapozidi kubarikiwa na kipindi hiki cha afya.
Amina.
Nashukuru sana na bado tunaendelea na kujifundisha zaidi, tukiwa na bahati kubwa leo tukiwa na mtaalamu wetu mtumishi wa Bwana Sister Janet, ubarikiwe sana. Nafurahi ninapokuona, najua kwamba Mungu ametutoa mbali katika kazi hii ya imani tunapoendelea. Ni kwamba tena sasa katika kipindi hiki sasa nataka tena ama vile tunavyoendelea, nataka tuelewe tu, je, sasa kwa nini watu wanahangaika? Kwa nini watu wanakuwa wagonjwa wakubwa, matajiri kwa maskini? Na jambo lingine pia unapoendelea kutafakari, maana yeye ni mwalimu wetu katika studio yetu ya End Time Gospel Ministries. Na sasa kwa nini, na je, Mungu alipeana chakula cha kutumia alipofanya uumbaji? Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amina. Asante mtumishi mwenzangu kwa kuleta hilo swali, na hilo swali ndio linasumbua watu sana. Ndio maana watu wamechanganyikiwa, wanakula vyakula yenye Mungu wetu hakutupatia mwongozo, lakini Mungu wetu alitupatia mwongozo mzuri jinsi tunatumia vyakula vyetu. Lakini kabla hatujaingia kwa vyakula, tuweze kuzungumzia kuhusu vyakula vyetu. Nataka tuzungumzie, tujue kwa nini tunagonjeka katika miili zetu, ili tuweze kujua ni kwa sababu gani natakana tutumie hivi vyakula. Kwa nini tunagonjeka kwa miili zetu? Mbona inatofika? Mbona tunagonjeka mtumishi? Mbona tunahuzunika? Mbona mawazo yetu yanasahau kumtazama Kristo, kumkaribisha awe kiongozi katika maisha yetu? Mbona akili zetu zimetofika mpaka tumewacha kuwa wasimamishi katika shambani mwa Bwana, tumeondoka nje, tumekuwa watu ya dunia. Mtumishi, twende katika kitabu ya Mwanzo. Mwanzo ni 6 mstari wa 5.
Mwanzo sura ya 6 aya yake ni ya 5. Biblia Takatifu inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Aha. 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 Siku zote.
Aya 6, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Amina mtumishi, asante.
Amen.
Bwana wetu, wakati dunia iliumbwa, watu walikuwa wachache, wakaanza kuongezeka, mambo yakaanza kuongezeka, jinsi imeongezeka wakati huu, nyakati hizi za mwisho, magari yamejaa, watu ni wengi, tabia ya watu ni tofauti tofauti, mtazamo wa kila moja ni tofauti, cha vyakula ni tofauti na ni mingi na ni zaidi. Na kwa sababu ya hiyo watu wakasahau sheria ya Mungu. Watu wakaanza kutumia vyakula jinsi wao wenyewe wanataka. Mawazo yao yakatoka nje, yakamsahau Kristo, wakaanza kutenda vitu zao wao wenyewe. Na kwa sababu ya hiyo Mungu wetu alikasirika na magonjwa yakaanza kuingia katika maisha yetu. Ndio maana saa hii tunatofika, ndio maana saa hii tunateseka, ndio maana miili yetu saa hii inahuzunika, iko na magonjwa. Ukiangalia mtumishi mwenzangu, angalia watu kuliko wafute wasafi, tutakuja kujifundisha vile tunaenda siku baada ya siku. Saa hii watu ni manapkin, wanafaa kwa mdomo kuliko kufuta hewa safi, tunafuta hewa chafu. Na Mungu wetu hakuwa na kusudi huo, lakini kwa sababu dhambi iliingia katika mioyoni mwa mwanadamu, mawazo yake ikatoka mbele za Mungu, ikaanza kuwaza mambo yake, ikaanza kuwaza vitu ya dunia. Ndio maana Mungu alikasirika na dhambi ikaingia na mili zetu ikaanza kutofika. Na kwa sababu ya hiyo ndio maana tunateseka kwa huzuni mwingi na tunasumbuka kwa hali ya juu, na mili zetu itaendelea kutofika siku baada ya siku. Tunaporudi mtumishi katika Biblia, Mungu wetu alitupa mwongozo kamili na ni mwanzo wa Biblia zetu. Akatupa mwongozo iliyo kamili jinsi ya kutumia vyakula vyetu, na akatueleza jinsi ya kutumia, akapatia mpaka wanyama jinsi wanatumia vyakula. Mwanzo 1.
Labda kidogo tu mtumishi, nashukuru sana kwa vile unavyoendelea kutufungua macho na kuelewa kwa undani. Labda mimi labda kuongezea vile ambavyo umesema kwamba kwa nini watu wanahangaika, nami kuchangia ni kwamba mwanadamu alipoumbwa, wakati Mungu anamaliza kazi yake kwa siku ya 6, unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1:31 inasema Mungu akaona, tazama, Kila kitu alichokifanya tazama ni chema sana.
Vyema sana.
Hivyo ina maana hakuna kitu ambacho kilikuwa na dosari wakati Mungu akifanya uumbaji. Lakini cha ajabu ni kwamba ukiingia katika Mwanzo sura ya 3, wakati mwanadamu tu aliasi, kumbe ni sheria alivunja. Alivunja sheria namna gani? Waliambiwa kwamba kila matunda ya mti ya bustani anaweza kula, lakini mti wa matunda wa ujuzi ya mema na mabaya asile. Maana sikiri atakapokula, Biblia inasema katika Mwanzo 2:17 atakufa hakika. Na kwa hakika baada ya wao kukufa, ndio maana kumbe taabu ikaingia duniani baada ya kuvunja tu sheria ambayo Mungu alikuwa amewaagiza katika Mwanzo 2:17. Ndio maana kumbe leo hii tunahangaika na kusumbuka mtumishi, kwa sababu waliweza kuvunja nini? Kuvunja sheria ya Bwana. Katika Mwanzo 3 uso tukatengwa naye, na ndiposa leo hii matabu mti ambao, na ndiposa umenikumbusha, kumbe hii mabarakoa tunavaa ni dhambi tupu. Mungu hajaruhusu tuvae mabarakoa, inastahili tupate hewa safi tukisherekea uumbaji wa Bwana wetu.
Amina.
Nafurahia sana mtumishi wa Bwana.
Asante mtumishi.
Asante, nashukuru.
Asante mtumishi. Tunapoendelea tunataka tuangalie katika kitabu ya Mwanzo 1:29 tuweze kuona mwongozo yenye Mungu wetu alitupatia tuweze kuutumia huo huo mpaka Kristo arudi kutuchukua twende nyumbani. Tusomee mtumishi 1:29, Biblia inatufundisha nini?
Aya, Mwanzo 1:29. Kumbe kabla hata sijasoma pale mtumishi, leo hii wakati Mungu alipokuwa anafanya uumbaji, ina maana alipeana menu.
Aha.
Ukienda katika mahoteli mingi utapewa kitu inaitwa menu, yaani kitabu ya menu. Yaani ni mpangilio ya vyakula. Hivyo Mungu alipofanya muumba, alipomtengeneza mwanadamu kabla akampatia tena vyakula.
Amina.
Maana 1:26 inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kumbe baada ya mwanadamu kuumbwa anapewa chakula, na chakula hiki ni gani?
Amina.
Nashukuru maana unaendelea kutupatia mwelekeo. Hata mimi sikuwa najua, naendelea kuelewa ni chakula gani hiki ambacho Mungu alipeana.
Amen.
1:29 Biblia inasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Oh, okay, nafurahi sana.
Amina. Asante.
Amepeana kila mti utoa mbegu na kila matunda ambayo kila mti ambaye matunda yake yana mbegu, ndio itakuwa chakula kwetu. Nimesoma, nashukuru.
Asante mtumishi.
Amen.
Wetu alipoleta uumbaji akatuumba na akatupa vyakula tunatumia. Unapoangalia katika meza yetu kuna aina ya mbegu imewekwa hapa. Unapoitazama kwa kina, mtazamaji, hii mbegu yenye iko katika meza yetu, hii mbegu iko aina tofauti tofauti, sura yake ni tofauti, umbo lake ni tofauti, jinsi hii chakula inatengenezwa ni tofauti, vile inaliwa ni tofauti, wakati inatumika ni tofauti.
Amen. Amen.
Na ndio sababu Mungu wetu alikuwa wa ajabu.
Amen.
Tunapomwangalia Kristo tunasema Mungu wetu ni wa ajabu.
Amina.
Ametuumba kwa sura ya kutamanika na akaumba vyakula vikiwa ni sura ya kufanya nini?
Ya kupendeza.
Ya kupendeza kabisa. Na kwa sababu unapoangalia hapa unapona.
Amina.
Unapoangalia hivi vyakula unapona.
Amina.
Unapovitumia hivi vyakula unapona. Unapovitazama ukiifuta unafuta vitu visafi. Sio vitu yenye imekufa, iko na uhai wake ukiwa huko hapa.
Amina.
Uhai wake haujakufa, uhai wake huko hapa. Hivi vyakula vile imepambwa katika meza hii, unapoiangalia kuna ile iko ndogo, kuna ile iko kubwa, kuna ile iko nyembamba na kuna ile iko nono.
Amina.
Na hii vyakula vyote iko na kazi katika mili zetu, na madini zake ni tofauti katika mili zetu.
Amina.
Mtu anapogonjeka,
Hivyo labda mtumishi wa Bwana, mimi nauliza swali. Ina maana ukila, nimeona kama pale ndengu iko pale, Ndengu ina madini yake katika mwili na maharage pia yana, unajua kuna majina mengi mnaita, mimi siyajui, kina mama ndio wanajua, sijui.
Amina. Kwa ufupi, tunapoangalia mtumishi mwenzangu, unapoangalia kwa njia ya kushoto, kila mtu vile aliumbwa na lugha yake, ako na jinsi anavitamuka.
Ehe. Naam. Amina.
Na unapoangalia hii vyakula, ukiona hii ni mahindi, lakini kara yake ni ya yellow. Unapoangalia hapa, hii ni aina ya